Tunataka kuangalia ukurasa 66. Tunaona wale baadhi ya rafiki za kina Mbungulu na Mangwasha wakisema, dada, yaliyotufika hayasemeki. Tulikuwa tukifunga biashara zetu usiku. Mnajua sisi hatufungi shughuli zetu mapema, watu endelea kuingia mikahawani, hata ukawaambia tunafunga hawasikii. Tunaona kuna biashara za mikahawa na hivyo pia inachangia hadhira. Maudhui ya ajira, samahani. Tunaambiwa ndio maana tulifunga kuchelewa, na tulipokuwa tukija nyumbani tulikutana na watu wanne wakitujia mbio. Wote walikuwa wamebeba mageleni matupu yalianikiza harufu ya mafuta ya petroli. Mwingine naye alidakia, mmoja wao alikuwa kijana barubaru hivi, alinipiga kumbo kumgonga, nikasererekea mtaroni. Wenzake walicheka. Kisha Mangwasha anasema haya yachekesha lakini yahuzunisha mno. Kuna ule ukweli kinzani. Unasikia kucheka lakini jambo lenyewe ni la kuhuzunisha. Vijana hao walikimbilia gari jekundu ambalo lilikuwa limeegeshwa karibu. Tulisikia sauti ya mwanamke ikisema, mmemaliza kazi? Harakisheni twende. Hivyo tunataka kujua ni kazi gani na sauti ya mwanamke yule ilikuwa ya nani. Hivyo vijana wale waliingia garini na kuondoka kwa kasi sana. Tunaambiwa mliweza kumtambua mwanamke huyo? Mangwasha anauliza, hivyo anaonekana kuwa mdadisi. Kurasa 67 tunaona wakisema la hasha, kulikuwa na giza totoro, hata umeme ulikuwa umepotea jana usiku. Hiyo ni sadfa kwamba usiku ambapo walivamiwa na mkasa wa moto hapakuwa na umeme. Naambiwa bila shaka ni wao ambao walizima umeme ili watekeleze udhalimu ule. Hii ni haramu mtalaki.
Sasa ndio hivyo. Uende marathon.
Na mwanamke mwingine aliyekuwa akinyonyesha mtoto akasema, tulipopiga hatua chache tuliona miale ya moto mkubwa katika nyumba zetu.
Ah, hiyo ni shauri yako. Unajua kuna vitu zingine you don't even need to be told.
Moto ulikuwa unateketeza nyumba zote.
Ye kwani huko shule na mwalimu wa English?
Tulikimbia hadi makwetu kabla moto kusambaa.
Lakini mtihani fulani.
Tukachukua watoto na kuokota chochote tunachoweza kuokota.
Nakumbuka tu mimi anatuambia saizi ya 27, 28.
Hivyo tunaona ile haraka na udhalimu unao.
27, 28, hiyo si ndio time ya half ya nini?
Pia tunaona tulitoka mbio kwani moshi ulikuwa mwingi mno. Alafu Mbungulu ambaye ni mdadisi anauliza, mkaenda wapi na watoto?
So kumaanisha atatoka shule
Anasema walirudi kwenye mikahawa yetu, huko ndiko tulikolala.
26 hiyo Monday exam.
Mangwasha anatamka akisema, wenzangu, mie naona vijana hawa ndio waliotia nyumba zetu moto, lakini hilo gari
Yeah.
Watoto walitoka shule 29, we are breaking on 28.
jekundu kuna mdokezo pale.
Eh, si ndio 28.
Si ni Monday, Tuesday, Wednesday. Na nyinyi mnaenda hiyo tarehe 26.
Alafu kuna
Si 26 is a Monday.
So kumaanisha watoto wote wa nini wa sports hawatakuwa.
dayolojia. Mangwasha naye anaanza kuulizia kuhusu gari hilo, anauliza lilikuwa la aina gani.
Ah,
Mwingine anamwambia, dadangu, tutajua vipi na giza lilikuwa limezagaa kila mahali.
Have you spoken with Madam Veronica?
Anamwambia jaribuni kuvuta fikra, mkijua ni gari ya aina gani tunaweza kuambia polisi wakalisaka.
Okay, she's actually called me like twice. Requesting for her money, yeah.
Mwingine anasema lakini magari ni mengi mekundu ya aina moja, bila kujua nambari zake tutakuwa tukifanya kazi ya bure.
It's
Hivyo tunamuona Mbungulu akiwa na hekima. Pia tunaona mwingine Mangwasha akisema la hasha, tutaweza kumnasa adui kwani kuna mtu ambaye ninamshuku.
Yeah, that's why. You remember the other time we had actually requested her just to get the material, of which she had already done that.
Ninaomba mniangalie watoto wangu, kuna jambo lazima lifanywe kwa haraka.
She had actually already purchased the material, so it's just a matter of her working on them.
Anatamka na kutoka mbio. Kumbuka watoto wake bado wako kanisani Kajiao na Sayura wamekunywa tu maji ya matunda.
Yeah, that's why ako tu mahali amekaa na akataka akilete umwambie.
Mangwasha anamfuata Lonare katika kumjuza yale anayoyajua. Na kabla kumwambia, anaona gari la chifu pamoja na kikosi cha askari wakiwajia na kusimama karibu yao. Kidogo pipi, kuna gari lingine. Na hili lilikuwa la mkurugenzi wa ardhi mjini Taria.
Na tunaambiwa mkuu huyo wa serikali alitoka nje akiandamana na maafisa wengi wengine wachache. Na Mangwasha alishangaa kumuona mama mmoja kwa jina Mbwashu akishuka pia, alishangaa sana. Mbwashu alijulikana kama kikaragosi mkubwa wa mtemi Lesulia. Alikuwa mfanyabiashara maarufu mjini Taria. Na tunaambiwa alimiliki msururu wa maduka na majumba ya ghorofa aliyowapangisha matajiri wa Matuo. Alafu tunaambiwa Mbwashu alikuwa na majumba ya kifahari katika mtaa wa Majuu aliyapangisha kwa wakwasi wakuu serikalini, hata mabalozi kutoka nje ya nchi. Huwa tunaona maudhui ya biashara. Tunaambiwa pia baadhi ya wateja wake pia ni wafanyabiashara wa kimataifa ambao walikuwa na makampuni makubwa mjini Taria. Mama huyu, yaani Mbwashu, alishirikiana na vigogo wengine matajiri kufisidi mapato ya nchi. Ambao kuna maudhui ya ufisadi na tunaambiwa ndio waliosababisha mfumuko wa bei kila wakati, ile fluctuation ama inflation. Tunaambiwa hawa ndio waliokuwa wakididimiza uchumi wa nchi, waliagiza bidhaa kutoka nje ya nchi na kukataa kulipa ushuru. Pia walitumia maafisa wa ngazi za juu serikalini kuagiza bidhaa ghushi, na bidhaa hizo hawakuzilipia ushuru. Wakati mwingine bidhaa hizo ziliposhikwa na maafisa wa forodha, walitoa mrungula wa bidhaa ili kupitishwa.
Ulikuwa umesema ni 600.
Haya. Na tunaambiwa pia kilichomshangaza Mangwasha si kuja kwake Mbwashu pale, ni kuwasili kwa gari lake aina ya Land Rover, gari lililojulikana kama la polisi. Alimtarajia afike kwa gari lake la kifahari aina ya Lexus. Tajiri. Gari lililoashiria ukwasi na utajiri wake. Kwa nini leo aletwe hapa kwa gari aina hii? Ambayo kwanza yeye ni mfanyabiashara. Hivyo ni kinaya na hakuna mtu aliyetarajia kumuona Mbwashu pale. Pia tulikuwa tunaambiwa Mbwashu hana uhusiano mkubwa na shughuli za serikali. Isitoshe, yeye si mwakilishi wa kundi lolote pale Matango. Hivyo Mangwasha akajua bila shaka kuna jambo walilotaka kuwaambia. Aidha alijua jambo hilo lilimuhusu Mbwashu kwa njia moja au nyingine. Tunaambiwa pia Chifu Mshabaha anasimama pale mbele yao, anaangaza macho kumuona Mangwasha amesimama kando ya Lonare. Anakunja uso kama mtu aliyeona kitu kisichopendeza. Na tangu Mangwasha akaidi pendekezo lake la kuolewa na rafikiye, yaani Bwana Sagilu, hana mlahaka mwema kwake Mangwasha hata kidogo. Angelimpiga kalamu kitambo, lakini alijua hasara itakuwa kwake. Kwa nini? Mangwasha alikuwa mchapakazi. Alafu tunaambiwa alijua Mangwasha ni mfanyabiashara, mfanyakazi hodari sana, na hakuna mwingine ambaye angeweza kutekeleza majukumu mengi kwa pamoja bila kulalama. Kuna maudhui ya ajira yanayojitokeza pale. Alafu tunaambiwa pia alikwenda akawapa pole shingo upande, kisha alimwalika mkurugenzi huyo aweze kuzungumza nao. Na mkurugenzi yule wa ardhi mjini Taria anahakikisha kwamba serikali itachunguza chanzo cha moto huo. Lakini kabla hajaendelea, mtu mmoja alipeperusha gazeti juu na kusema, ukweli mtupu upo hapa, haina haja ya kupoteza saa zako za kazi. Tunataka haki yetu. Vyeti vya kumiliki ardhi tunavyo, tunajua uchaguzi mkuu uko karibu. Tunafukuzwa ili turudi makwetu tukajiandikishe ili kupiga kura huko. Mbona msiseme ukweli?
Kwa tunaona ule udhalimu ukijitokeza pale, na pia kuna swali la balaa, mbona msisemi ukweli? Tunaambiwa alipoyasema haya watu walipiga kelele, kila mtu akawa na neno ovu la kusema. Wengine hata wakaanza kumuita mkurugenzi huyo msaliti na kibaraka wa Mtemi Lesulia. Na fujo ilipozidi, Lonare anaamua kutuliza umati huo. Alafu kuna mtu anayesema haya niliyoyasema nayo, lakini utakuwa unakiri niliyoyasema, ukweli unauma. Mtu yule aliendelea kubugudhi. Chifu Mshabaha ukurasa 70 hawezi kujizuia tena, anauliza wewe una ithibati gani? Ngoja uelezwe, usirupuke mambo ambayo hayana msingi. Pale tunamuona chifu akiwa mdadisi na msaliti. Kumbuka kwamba watu wa Matango wameweza kufurushwa na wanataka haki, lakini yeye anasema kwamba usiropoke mambo ambayo hayana msingi. Alafu tunaambiwa ilimbidi Lonare apande juu ya gari lake na anasimama na kuomba watu watulie. Sawa na ghadhabu, amekasirika. Kisha anasema tulieni tusikie ujumbe alioleta mkurugenzi kwanza, huenda ana mengine tofauti na hayo yaliyo magazetini. Na watu wanatulia ijapokuwa minongono inashamiri. Kisha mkurugenzi anasema asanteni, nisikilizeni tafadhali. Sikuja hapa kwa vita, nimekuja kuwapa pole na kuambia kwamba afisi yangu italeta mablanketi, vyakula vya msaada, dawa, maji na mahema. Kisha mtu mmoja anajawa na ghadhabu na kusema usituambie hayo, tuambie nani alichoma makazi yetu na kwa nini. Alafu na mwingine anasema lakini kwa nini tuletewe vitu hivyo na sisi si wakimbizi? We are not IDPs. Na kwa nini tuchukuliwe kama watu ambao wametoroshwa na mkurupuko wa wanyama hatari? Kuna maswali yanayouliza. Ndiyo, serikali itujengee makao pale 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 petu. Pale pale limerudiwa. Hivyo ni kivumishi kisisitizi. Si mahema na vyakula vya msaada because in any case those are temporal. Sisi ni watu na vyao, tunaweza kujikimu wenyewe kwa nguvu zetu, hatujashindwa kujilisha wenyewe. Hivyo hawahitaji vyakula vya msaada wala dawa wala maji wala mahema. Nataka tu warudishe walikokuwa kabla ya mkasa ule. Alafu tunaambiwa serikali inaanza kusajili watu ili kupiga kura hivi karibuni. Si hatuna hata makao, tutajiandikisha wapi na tutapiga kura wapi? Sauni anasema kwa sauti kali na hawezi kujizuia tena. Na Lonare anamwashiria kunyamaza. Chifu Mshabaha anamtazama Sauni kwa jicho kali kisha akasema, tuko hapa kutafuta suluhisho bali si kujua mambo ya upigaji kura. Naomba bwana mkurugenzi aendelee. Alafu Sauni anajibu, suluhisho ni kwamba hayo mahema yapelekwe Matango, tuishi kwetu hadi mtu aliyetuchomea nyumba ajenge zingine pale pale, hatuhami hata kwa makombora. Huwa tunamuona Sauni kama mwenye msimamo thabiti. Unaambiwa baadhi ya wanawake akiwemo Mangwasha walimpigia makofi na vigelegele ili kumsaajisha, na mkurugenzi ananyoosha mkono na kutuliza, kisha anasema chanzo cha moto bado hakijajulikana, upelelezi umeanzishwa, lakini nawasihi mkubali msaada ya serikali, maana iko hapa kuwasaidia. Kisha anaondoka na watu wake ambao walikuwa ni Mbwashu, Chifu Mshabaha na maafisa wachache. Mbwashu anamfuata unyoonyo bila kutamka neno. Watu hawakujua kilichomleta pale. Yule mwanamke hakuja tu hapa bila sababu, Mangwasha aliwaambia wenzake.
Pengine ndiye aliyekuwa ndani ya gari jekundu usiku. Au amekuja hapa kwa sababu za kibiashara. Kifo cha panzi, furaha ya kunguru ati. Hivyo kuna methali. Alafu tunaambiwa mnajua ana kiwanda cha sharubati. Kesho mtamuona ameagiza vinywaji mbalimbali viletwe hapa muuziwe. Huenda hata akafungua kijiduka uchwara hapa. Hivyo tunaona nafasi ya mwanamke kama mwanabiashara. Alafu tunaambiwa kesho ipi? Nani kasema tutakaa mahali hapa na watoto hadi kesho? Acha watugawanyie mahema yale uone. Sote tutarudi makwetu, Mangwasha anasema. Punde si punde tunaona Nanzia ambaye ni mke wa Lesulia anawasili kwa gari aina ya pickup, na gari hilo limesheheni vyakula hasa vya watoto, na watu wanashangaa kumuona pale, hata hawakudhani angetumia gari aina ile. Mama huyu katu hatembelee watu walio na shida wala hajali maskini. Leo hii amejiwa na malaika gani? Ni usamaria au ni unafiki? Huwa tunaona kuna ule unafiki na pia watu wanajiuliza maswali. Tunaambiwa Mangwasha aliajabishwa na ukarimu wake na alijua hawatoki katika jamii moja. Nanzia alikuwa wa jamii au tabaka la juu wa Wakule. Je, hii ni njia moja ya kuwafumba macho? Kufumba macho pale ni msemo. Na kama walivyotarajia, kabla ya jua kutua, mahema yaliletwa na baadhi yao wakaingia katika hekaheka ya kuyasimika. Serikali pia ilileta vyakula na lori kubwa la maji ikafika kuwapa maji. Unajua mimi nahisi kwamba Sagilu ndiye anayechochea tufukuzwe kutoka ardhi ile. Haina haja ya kuchunguza, yumo kundini. Hawataki tupigie kura Matango, maana anadhani watakaoteuliwa kushindana naye wamo humu. Alafu Mangwasha na Lonare anauliza Mangwasha, una hakika? Bila shaka nahisi kuwa Sagilu anataka kusimama kama mwakilishi wa eneo bunge letu. Hataki wafuasi wa Mwamba pale maana tamshinda. Niulize sababu nyingine kwa nini namshuku Sagilu. Haya, ni kwa sababu anawake wachuuzi ambao walichelewa kufunga mikahawa yao jana kutoka na kuwepo kwa wateja wengi, na walipokuwa wakirudi nyumbani, tunamuona Mangwasha akiripoti yale aliyosikia rafiki zake wakisema, na walibeba mageleni matupu yaliyonuka mafuta ya petroli. Lakini hili haliwezi kutufanya tuwashuku, Lonare anasema. Naye Mangwasha anamwambia subiri kwanza nikueleze. Vijana hao waliingia katika gari jekundu lililokuwa likisubiri. Kisha walisikia sauti ya mwanamke humo garini ikisema waondoke hapo haraka. Ulisema gari jekundu? Ndiyo, lakini wanawake hao hawakujua ni la aina gani. Huyo mwanamke walimfahamu? Hivyo tunaona kuna dayolojia pale. Naye Lonare anayapima maneno ya Mangwasha akawaza kwa muda kisha kusema hizo ni habari muhimu, tazipeleka mbele ili zipelelezwe zaidi. Tunaona Mangwasha akisema hamtafua dafu kama ni huko mnaenda. Afisi ile imesaki wazembe ambao kazi yao ni kupokea rushwa tu na kufurisha matumbo. Hawana jingine wafanyalo. Pia anasikitika. Hivyo hana imani tena na vyombo vya dola. La bibie, hatuendi huko, tuna wapelelezi wetu wenyewe na bila shaka tutajua mbivu na mbichi kuhusu mkasa ule, Lonare anasema. Anaondoka na wale wazee wanaelekea mjini. Kisha magharibi inapotimia, baadhi ya watu walikata kauli kuwa hawangelala pale kanisani tena. Sauni ambaye alikuwa na shughuli nyingi siku hiyo anarudi kuwahamasisha wasibaki pale kanisani, na anafaulu kuwakusanya wengine, kisha anatangaza kwamba warudi makwao kule Matango, na alisema kwamba kama ni kuuawa basi waende Wakauliwe pale, lakini pasiwe atakayesalia pale kanisani. Sauni pia anasema, jamani, kuna mtu atafukuzwa kwake? Watu wanajibu hakuna. Ndugu zangu, kuna mtu aliyetusaidia?